Harmonize anapitia changamoto nyingi. Kwanza ana vita kubwa sana tofauti na vita ambayo nyinyi mnaijua ya mitandaoni. Kuna vita inayoendelea nyingine ya usiku.
Wengine tunaanza usiku.
Kuna watu ambao hawakutegemea mwanamuziki Harmonize kuimba live zaidi ya masaa 3.
Watu ambao hawajategemea, labda wale ambao hawajajua vizuri kipaji cha Harmonize, lakini sisi ambao tunamfuatilia Harmonize na tunajua kipaji chake, sio mara ya kwanza kufanya hivyo. Nakumbuka kipindi anazindua albamu yake ya Afro East, alifanya live mzee, alifanya live tena ngoma kali na mpaka Mheshimiwa Jakaya. Nakumbuka kuna baadhi ya ngoma akamwambia bana rudia, kuna ngoma moja alipiga live Mheshimiwa Rais mstaafu ilimkuna sana ile ngoma, akasema hapana, hii ngoma nimeielewa. Akamwambia bana naomba arudie kijana wangu hiyo nyimbo, ngoma akarudia. Kwa hiyo Harmonize kufanya live band bana sio mara ya kwanza. Labda tu watu ambao wamfuatilia Harmonize anafanya live band na ni mkali kwenye live band. Umeshanielewa? Hata ukiangalia Mtaji, ile nyimbo yake ya Mtaji imepigwa kwenye mazingira hayo hayo ya live band. Umeshanielewa? Kwa hiyo Harmonize hakurupuki hivi vitu, sio kwamba ndo anaanza. Ni msanii ambaye ameiva typically, anapiga vyombo, ana uwezo wa kuimba na uwezo wa kufanya kila kitu. Unajua Harmonize ni mkali sana kwenye keyboard.
Eh?
Allah, tunaonesha kabisa hao wametushindwa, hawatuwezi na mziki wao wa kunjunga njunga. Mtu anaimba mziki verse moja, verse nyingine anategemea backup kwa mtu. Hiyo verse yenyewe maneno viwili anavirudia hivyo. Yaani wasanii wengi ukiangalia vichwa vyao vimesha staki. Harmonize afanye mziki kwa kuklemishwa, yani kwa kukalili. Wasanii wengi wamekalili. Nyosha mikono juu. Mara amemwaga maji. Yale maji ndugu yangu yale.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Yes, bwana, ni wasaa mwingine ambao leo tumeamua tumtafute Abi Kubanga, yeye kama mdau mkubwa kweli kweli wa mwanamuziki Harmonize. Tuzungumze kuhusu show ambayo alifanya mwanamuziki Harmonize juzi. Wengi mliona Harmonize, the way Harmonize alivyokiwasha pale Masaki mbele ya Sauti Sol kutoka Kenya. Sasa nikaona Abi Kubanga azungumze kidogo mbele ya mafansi na wadau wakubwa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Bwana Abi Kubanga, ni aje bro?
Fresh, mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Alhamdulillah, niambie.
Shwari kabisa.
Lete habari.
Bwana, tuliona moto wa Harmonize bwana. Harmonize alikiwasha kweli kweli juzi bwana. Abi Kubanga, hebu tueleze kidogo ilikuwaje Harmonize nguvu kama ile ya kukiwasha jukwani mbele ya Sauti Sol?
Wanasemaga ukishindwa kujiandaa basi jiandae kushindwa. Ya, kwa hiyo Harmonize amejiandaa vizuri, kwa hiyo sio mtu wa kushindwa leo wala kesho, na ndio maana hata kitu anachokifanya chochote anakifanya katika hali ya ukubwa sana. Umeshanielewa eh? Ya, kwa hiyo Harmonize sasa hivi yuko vizuri of course, anafanya vitu international, anafanya vitu professional au vitu vikubwa, sio maigizo. Sio zile show zao za maigizo, mara mpanda na vibanda mara nini. Yaani full manyago mzee, mara mpanda na vibanda, mara sio mpanda na vitu gani. Harmonize haigizi mzee, anafanya show live band, kila mtu anaona kwamba hii ni show classic. Wamkuja watu classic kuja kusikiliza show, umeshanielewa bana. Anapandisha msanii mmoja mmoja ambaye amefanya nao collaboration, yani anafanya vile vitu ambavyo vimenyoka kabisa. Anafanya vitu tofauti tofauti kwa sababu anajua muda mrefu kukaa peke yako jukwani, si unajua sometimes watu wanaweza kukuchoka. Umeshanielewa? Zamani ilikuwa tuna style zile, mtu anaondoka anaenda anabadilisha nguo anarudi tena na nini na nini, lakini Harmonize ashapita huko, umeshanielewa? Kwa hiyo kaona tu acha nichukue watu ambao nimefanya nao baadhi ya ngoma ambao wananisupport kwenye muziki wangu, nika show love pale pamoja, umeshanielewa? Ya, kwa hiyo kafanya muziki mzuri, kafanya live band pale, tumeona kila mtu ameona, na wale wasanii ambao wameshirikiana nao ni wasanii ambao wakali pia kwenye live band. Umeshanielewa? Tunapomzungumzia Aslay, Aslay ni mkali kwenye live band, Abigail Chams ni mkali kwenye live band, umeshanielewa? Ibra ni mkali kwenye live band. Kwa hiyo Harmonize amejipanga, yani sina cha kuongea zaidi, lakini Harmonize amejipanga. Show nzuri, watu tumeipenda, kila mtu amekubali. Kwa upande wa pili wenye kuruka mioyo wameruka mioyo, wenye kuzima data wamezima data, ambao hawakutaka kuona.
Kuna watu walizima data
Wamezima data, wasizime data vipi wakati vitu vinauma vile, unaona da huja dogo ndo alikofikia sasa hivi huku, umeshanielewa? Sauti Sol wamekuja, wamemrespect, wamemheshimu, umeshanielewa? Show ina udhamini mkubwa, mwenyewe umeona pale. Yaani ni vitu vimependeza of course, yeah.
Kuna watu ambao hawakutegemea mwanamuziki Harmonize kuimba live zaidi ya masaa 3.
Watu ambao hawajategemea, labda wale ambao hawajajua vizuri kipaji cha Harmonize, lakini sisi ambao tunamfuatilia Harmonize na tunajua kipaji chake, sio mara ya kwanza kufanya hivyo. Nakumbuka kipindi anazindua albamu yake ya Afro East, alifanya live mzee, alifanya live tena ngoma kali na mpaka Mheshimiwa Jakaya. Nakumbuka kuna baadhi ya ngoma akamwambia bana rudia, kuna ngoma moja alipiga live Mheshimiwa Rais, Rais mstaafu ilimkuna sana ile ngoma, akasema hapana, hii ngoma nimeielewa. Akamwambia bana, naomba arudie kijana wangu hiyo nyimbo. Ngoma akarudia. Kwa hiyo Harmonize kufanya live band bana sio mara ya kwanza. Labda tu watu ambao wamfuatilia Harmonize anafanya live band na ni mkali kwenye live band. Umeshanielewa? Hata ukiangalia Mtaji, ile nyimbo yake ya Mtaji imepigwa kwenye mazingira hayo hayo ya live band. Umeshanielewa? Kwa hiyo Harmonize hakurupuki, hivi vitu sio kwamba ndo anaanza. Ni msanii ambaye ameiva typically, anapiga vyombo, ana uwezo wa kuimba na uwezo wa kufanya kila kitu. Unajua Harmonize ni mkali sana kwenye keyboard.
Eh?
Allah. Harmonize anapiga keyboard vibaya sana. Mimi nishaendaga pale Konde Village siku nikakuta anachezea keyboard. Yuko vizuri.
Ananyoosha keyboard.
Ananyoosha yule, usifikiri vinanda vyote anapiga kina B-boy. Kuna sometimes anatia mikono yake afu anamnyosha. Ah, tunajua idea yako ilikuwa hivi ila umeshindwa kuifikia hiki. Wanamnyosha, umeshanielewa? Lakini anapiga keyboard sana, yuko vizuri. Fikiria mtu ana uwezo wa kutoa nyimbo karibia hata 50 ndani ya mwezi mmoja, ndani ya mwaka mmoja. Au unafikiria Harmonize hajafanya hivyo? Katoa album kwanza, alitoa nyimbo kama 7, afu akaja akatoa album ya high school nakumbuka. Baada ya album imekaa kama wiki mbili akapandisha tena ngoma kama 5. Umeshanielewa? Na ni utaratibu wake wa kila mwaka. Na ndio maana mwaka huu katoa ile nani, kaandika ile Insta story kasema bana, nitatoa album 2 kwa mpigo ili iwe mwisho wa kufanya album, kwa sababu nimeona kwenye soko la album sina upinzani. Na ni kweli Harmonize kwenye soko la album hana upinzani. Album zake zote 3 kali, zote zina nyimbo za kutosha. Sio album za kunjunga njunga nyimbo 16, nyimbo 14, a. Anafanya album yenye nyimbo 20. Na sasa hivi anafanya album yenye nyimbo 20, album yenye nyimbo 20. Kwa hiyo kutakuwa na album 2 zenye nyimbo 40. Na imaanisha kitatu hizo album ndio huu mwaka atakuwa atoe tena ngoma. Anaweza akatoa album leo, baada ya wiki 2 mbele tu akapandisha nyimbo 5. Yule jamaa anajituma sana. Mzee kuna muda mpaka anajiuliza jamaa anarekodi saa ngapi? Muda mwingi yupo kwenye ndege anasafiri. Umeshaelewa? Mara yuko Nigeria, mara yuko Dubai, mara sasa hivi kama sasa hivi anatua ya Marekani kwenye tuzo mwenyewe unaona zile, umeshaelewa? Kwa muda mwingi anakuwa ana survive, muda mwingi yupo kwenye safari, anasafiri, anatafuta michongo yake, umeshaelewa? Lakini bado anarekodi. Umeshaelewa? Yaani sio mvivu. Wewe tufananishe na wasanii wengine bwana, msanii anakaa mwaka mzima anatoa nyimbo 2, nyimbo 3. Na katika hizo nyimbo 2, nyimbo 3, nyimbo moja au nyimbo 2 ameomba verse kwa watu. Yaani amefanya verse moja na chorus, anamtafuta mtu wa kumshirikisha kwa sababu uwezo wa kumaliza ile nyimbo peke yake hawezi. Hana hicho kichwa. Lakini Harmonize anaweza akafanya nyimbo 40. Nyimbo zote ameimba peke yake bro, au nyimbo 2 ndo ameshirikisha watu. Hiyo jamani hatari sana. Lile jini. Ah, yule amemshindwa ndugu yangu, lile jini kichwa chake kipo speed sana.
Harmonize ameshindikana.
Ah, ameshindikana. Yule jamaa kichwa chake kipo speed sana. Hakuna mtu anamweza. Hebu angalia vitu anavyofanya vilivyokuwa vitu vikubwa anavifanya. Alafu anavifanya kwa muda gani? Nyimbo zake kali anaziandaa muda gani? Sababu ukimwangalia muda wote unaona kama tu yuko busy, kama labda ana mapenzi mapenzi. Hii muda mwingi anaandika master story iko makurasa yake yale makubwa. Sasa unajua tena akiamua kuandika hizi nani zake gazeti. Lakini unashangaa huyu tena muda wa kufanya na hizi nyimbo anapata wapi? Mimi unajua kila siku najiulizaga. Nasema huyu jamaa atakuwa anaandikiwa na jini nini? Labda usiku kuna jini linakuja linamletea nyimbo, asubuhi anarekodi. Muda gani anapata kuandaa hizo nyimbo? Sababu jamaa anatoa nyimbo nyingi sana. Hapa katikati kaachia nyimbo kibao. Huu mwaka wenyewe tunaongelea hapa, ameachia nyimbo sababu ni mwaka sina umetoka ameloa na nitaubeba mwaka huu. Nyimbo karibia hata 15 zinafika alizoachia mwaka huu tu, na sio albamu. Nitafutie msanii mwingine ambaye ameachia nyimbo 15 mwaka huu. Na nyimbo zimeenda tunaziona, hawa ni wezi tunaona imeondoka, single single wageni tunaona imeondoka, umeshanielewa, mangoma kibao yameondoka. Ameloa imeondoka, nitaubeba imeondoka. Yaani kila ngoma anaachia inaondoka. Na nyimbo zaidi ya 15 mwaka huu. Na mwaka ukipinduka tu album 2 bro.
Mwaka ukipinduka
Album 2 kwa mpigo, hiyo ndo funga kazi. Tunaonesha kabisa hao wametushindwa, hawatuwezi na mziki wao wa kunjunga njunga. Mtu anaimba mziki verse moja, verse nyingine anategemea backup kwa mtu. Hiyo verse yenyewe maneno viwili anavirudia hivyo. Yaani wasanii wengi ukiangalia vichwa vyao vimesha staki. Wavivu wa kufikiri. Wavivu wa kufikiri. Jamaa anajituma sana.
Kwa hiyo mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy hana mpinzani kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Hana mpinzani bro. Kwa sababu ili uwe na mpinzani, sisi nataka tuangalie changamoto kama hizo. Unapitia changamoto gani? Harmonize anapitia changamoto nyingi. Kwanza ana vita kubwa sana tofauti na vita ambayo nyinyi mnaijua ya mitandaoni. Kuna vita inayoendelea nyingine ya usiku. Umeshanielewa? Ukiachana na hiyo vita ya mitandaoni, kuna vita nyingine inayoendelea ya usiku. Lakini ana punch vita zote, ana punch vita zote na anaachia mangoma makali. Yaani Harmonize ndio msanii ambaye itakiwa akae mwaka aachie nyimbo 2 au nyimbo 3 kwa mwaka. Umeelewa?
Kwa hiyo vita nyingine zinaanza usiku.
Kuna vita za usiku bro. Au sijuage vita za usiku zile. Ungo unatoka huko mzee.
Unasikia bati zinapiga kelele tu. Unasikia bati zinapiga kelele tu. Da, ugeni gani tena huyu ndugu yangu? Ni mtu anawindwa kila kona.
Kuna wasanii wengine wakipanda jukwani wanapenda sana kurukaruka kama maharage ya Mbeya. Labda kwa nini Harmonize akipanda jukwani sio mwanamuziki wa kurukaruka kama maharage ya Mbeya?
Harmonize afanye mziki kwa kuklemishwa, yani kwa kukalili. Wasanii wengi wamekalili. Nyosha mikono juu. Mara wamemwaga maji. Yale maji ndugu yangu yale. Mikono juu. Ule ni kukalili. Imba watu tukusikilize. Harmonize ni professional, anafanya vitu ambavyo ndio mziki unavyotaka sasa hivi. Wewe kazi yako ni kuimba, sisi kazi yetu kukusikiliza na kukushangilia pale unapokuwa umetufurahisha. Basi. Lakini mambo ya mikono juu, sijui nini nini, unawekea watu mameki waimbe. Ah, ule ni mziki wa zamani, Harmonize ashapita huko. Ndio maana anafanya live band. Nyinyi tulieni huko nisikilizeni mimi ninavyoimba. Kama umependezewa unataka kuja kutunza, njoo utunze. Kama unataka kusimama kwenye kiti chako, unataka kucheza, cheza. Mimi sikuhimizi wewe kunyosha mikono. Mikono juu. Harmonize ashapita huko. Sio msanii wa hivyo.
Wasanii wengine labda kwa mtazamo wako nadhani wasanii wengine kwa nini hawafikii level aliyofika Harmonize kama hivi kujaza watu na lakini pia mwitikio wa watu kama wanavyomkubali Harmonize?
Nishakwambia ukishindwa kujiandaa basi jiandae kushindwa. Umeshanielewa? Harmonize amejiandaa, wasanii wengi wanakurupuka, hawajiandai. Alafu mtu anachukulia game kama ni sehemu tu ya bata. Unajua kuna wasanii wanachukulia game kama ni sehemu ya bata, hawachukulii game kama ni sehemu ya maisha Wanachukulia kama ni sehemu ya bata.
ya bata tu hii.
Harmonize anachukulia game kama ni sehemu ya maisha, ni sehemu ambayo inatakiwa itengeneze familia yangu kupitia huu muziki. Ihudumie muziki, yani muziki ndio uhudumie familia yangu na maisha yangu yaende kupitia muziki. Mtu mwingine akishatoa hit song moja tu basi amebweteka. Tunawajua wasanii kibao na hit song moja moja, hit song mbili basi. Msanii chali. Chali, msanii ashabweteka tena, simu zinaingia, DM imejaa namba za mademu nini. Basi tena ashalizika. Harmonize afanye muziki huu. Harmonize alijiandaa na akaandaa muziki wake, akajua kabisa nikitoka kuna vita kubwa nitakuwa nayo na nini, kwa hiyo nitapambana nao kwa staili gani? Nitapambana nao kwa staili hii fresh. Akatafuta watu wake wa kufanya nao kazi ambao anahisi hao ni watu sahihi, akawa nao kwenye game, ndio hao wanaondoka sasa hivi. Kwa hiyo Harmonize, siri kubwa ni Harmonize anajituma tu. Wasanii wengi hawajitumi bro. Wasanii hawajitumi. Yaani wasanii wengi hawajitumi. Harmonize anajituma sana.
Usiku na mchana.
Usiku na mchana. Alafu kipindi anajituma bado anaendelea kupambana na vitu tofauti tofauti. Unajua kuna wasanii ambao hawana vita bro. Tunaona wanafanya muziki wana relax. Harmonize ana vita kubwa. Hakuna mtu asiyejua.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?